Kama simba mwenye njaa alikuwa jangwani. Ni muda mrefu sana ambao nilikuwa nateseka kupata siku moja hata interview na watu wale ambao wana matatizo ya akili kama Simba, nilikuwa nimeikosa. Sasa leo kuna mwamba akajipendekeza kwenye jangwa, anadai kwamba alikuwa anaitafuta siku ya leo kuzungumzia Yanga na udhaifu wake, lakini pia kuitetea Simba na udhaifu wake. Hapa tunataka fact, tunataka rekodi, hatutaki maneno yako. Sijui umenielewa eh? Mimi nachokisema hivi mbele yake, Simba mbovu na haina kikosi. Anipe fact, umuhimu wa Simba na ubora wa Simba upo wapi? Twende Simba na Yanga tuizungumzie na dabi ya Kariakoo.
Bwana, karibu tujue jina lako kwanza nani?
Mimi bwana naitwa Beatus Anthony, ni mnyama wa kugaragaza. Mimi wachambuzi wengi wa mpira wa Tanzania napishana nao, yani mchambuzi kama huyu na wenzake, kwa sababu aina ya mpira unavyochambuliwa ni tofauti kabisa na mpira unavyotaka, na hawa ndo wanasababisha watu wakawa wanagawanyika kwamba huyu Simba, huyu Yanga, kwa sababu huyu na akili yake timamu hawezi kusema Simba haina kikosi. Ile timu inayocheza ni nini? Kwanza yeye mwenyewe tu kwa akili yake, ile inayocheza ni nini? Inaitwaje ile? Simba. Na unapoifananisha Simba na Yanga ni mbingu na ardhi, kwa sababu toka Tanzania imepata uhuru, Tanzania imepata uhuru, Yanga kachukua ubingwa zaidi ya mara 31. Si Tanzania haijawahi kuwa kwenye sita bora kama hiyo katika nchi za Afrika zenye mpira mzuri, ligi yake haijawahi kufika. Simba ndani ya miaka 7 Tanzania tunaingiza timu 4. Haya, huyu aliochukua miaka 100 akapata nini? Yaani Yanga ingekuwa kuku ilikuwa kuchinja na kula, kwa sababu hana faida. Ila wanapewa faida na watu ambao wanawasaidia, ndio wanawapa sifa kwamba wana faida. Yanga haina faida kaka. Sasa hivi Yanga si nzuri, ina performance nzuri Tanzania. Twende kwenye 10 bora za Afrika. Tuna vilabu 1810. Yanga wangapi? Akinitajia wangapi anikate mkono sasa hivi. Huyo mpe.
Like, bwana
Si Yanga bora?
ubwana na uchezea upupu afu upo serious kweli.
Na uchezea upupu ataje, akitaja twende, ngoja. Akisema ya ngapi anikate mkono kwenye 10 bora.
Bwana nisikilize. Nisikilize. Mimi nadhani kumkata mkono itakuwa sio ungwana. Inawezekana kawa na hela.
Akawa na hela vipi? Mimi sina hela.
Au sio?
Tuseme
Unaweza kumkata mkono ukachukuliwa hatua umechukulia sheria kilinda kwenye mkono.
hakuna. Sema ya ngapi?
Yanga ipo nafasi ya 13 barani Afrika.
Basi nyamaza. Basi tulia.
Kwanza subiri kidogo. Hebu rudisha kwanza mic.
Rudisha kwanza mic.
Rudisha kwanza mic hapo.
Tulia, tulia.
Rudisha mic.
Amejibu ya ngapi?
Nisikilize kwanza. Tuongee kwa ungwana.
Ya ngapi?
Nisikilize, hebu nisikilize kaka. Tuongee kwa ungwana tupate kuelewana.
Kiko wapi?
Yanga mpaka sasa hivi kwa taarifa za CAF, Yanga ipo nafasi ya 13 ukilinganisha na Simba ambayo imetoka nafasi ya 5 kwenda mpaka nafasi ya 6. Sijui umeelewa?
Kumbe unachobweka bweka nini?
Kwa atulie sasa tuzungumzie mpira. Kwanza nimemweka hapa ili ajue anaongea na mtu ambaye anajua mpira.
Tulia, mic si imekuja kwangu.
Na nataka nimwambie hizi hoja kashatoa. Tuongee kwa utulivu tumjibu sasa, au sio?
Unijibu nini? Nipe mimi niendelee.
Niulize hoja zake, niulize hoja zake. Hoja yake ya kwanza, Simba Yanga amechukua ubingwa mara 31, sijui umeelewa kwamba Yanga haikuipeleka ligi yetu nafasi ya 6.
Nipe mimi. Ndio.
Kwanza ni uongo moja, kwa sababu hajui takwimu na mzunguko wa ligi unavyokusanywa kupanda katika viwango vya renki.
Lini? Lini?
Aelewe.
Lini?
Kwanza aelewe ligi kupanda kwenda kwenye moja mpaka kutoka kwenye moja mpaka 10 kwenye viwango vya FIFA inapandaje. Kwanza aelewe hapo.
Jamani.
Asiwe anaweseka.
Bwana sikiliza, rudisha hii mic huku kwangu.
Ligi ubwana sio muungwana kwenye
Hii zamu yangu, ngoja. Ngoja, wewe ndio sio muungwana. Anakula muda huyu.
na ni vitu kama hivi.
Huyu si alikuwa anaongea hapa?
Subiri.
Si amemaliza huyu?
Huyu ngoja.
Si amemaliza huyu?
Hawezi akatoa maswali ashindwe kujibiwa.
Mbona anang'ang'ania mic? Si amemaliza huyu?
Hii ni maiki sawa? Anatakiwa atoe maswali ili ajibiwe, au sio hivyo?
Yeye. Swali la nini? Ngoja nimalize alafu uulize swali.
Subiri kidogo. Hem zungusha kamera kwa watu kwanza.
Kamera nini?
Ili hao watu waone kama kuna watu wazima hapo hapa.
Waone kitu gani? Waone nini?
Sijui umeelewa.
Tunaonekana. Wewe umeongea.
Yeye anatakiwa atoe maswali ajibiwe.
Swali la nini?
Maswali yake yashajibiwa.
Kaka, nimesema hivi, hii si zamu yangu. Mbona anaiba muda?
Wangu
Muda gani? Wewe uliuliza kwa nini?
nimesema hivi, nimemwambia huyu bwana katika siku ambayo nilikuwa napenda niione, walau kuna wengine wataniona, wengine hawataniona. Nimesema hivi, mimi sikatai, Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu nzuri, lakini uzuri wa Yanga una mapungufu yake na mazuri yake.
Sasa mimi nazungumzia nini hapa kama Yanga timu nzuri? Mbadilika.
Uzuri wa Simba una uzuri wake na mabaya yake, yapo kimpira.
Hebu tuambie hizo faida ambazo Simba yenyewe imezifanya hapa Tanzania ni
Simba ina faida kubwa sana Tanzania kuliko Yanga.
Wasitaje.
Nimekuambia mimi. Sasa hivi ligi ya Tanzania tunacheza timu ngapi?
Wasitaje.
Kwenye klabu nani, kwenye mashindano ya kimataifa tunaingiza timu ngapi? Tunaingiza timu ngapi tunapeleka?
Wewe jibu, wewe unajua.
Timu nne. Timu nne, si ndio? Baada ya nini?
Kwa hiyo ndio bora wa Simba.
Mafanikio.
Huo ndio bora wa Simba.
Subiri basi. Wewe si ulikuwa unaongea hapa?
Wewe unajua mpira.
Baada ya mafanikio ya Simba Sports, Simba kaingia robo mara ngapi? Mara tano. Yanga kacheza fainali mara ngapi? Ya shirikisho mara moja. Namungo kaingia robo, kwa sababu kwenye mchango Namungo yupo, ujue. Watu wanaangalia Yanga tu, Yanga tu. Namungo yupo.
Sio ongea fact sasa.
Huyu hakumbuki kama Namungo ipo. Sasa basi, Simba ina faida sana kwenye nchi hii.
faida hizo?
Lakini shida kubwa hawa kama hawa, kwa sababu haiwezekani kila siku kukicha Simba ndio mbovu, timu nyingine zisiwe mbovu. Hata Simba inapocheza leo, Simba anacheza na Mashujaa, sikiliza ahadi zinazotolewa utasikia Mashujaa ukimfunga Simba milioni 20, ukimfunga Simba. Juzi kulikuwa kuna mechi ya dabi hapa, imesogezwa ipelekwa Zanzibar. Yaani unajua kuna watu na mambo ya ajabu, hasa hawa hapa. Singida uwanja wao ni Liti, lakini mechi ikahamishwa ikapelekwa wapi? Zanzibar, si ndio? Sasa ile mechi haina adhabu yoyote, haina kitu chochote kilichotolewa. Siku ya Simba na Singida milioni 20 ukimfunga Simba, lazima kila mmoja anayependa mpira atakimbilia huko, kwa sababu kwa nini anawekewa Simba tu milioni 20? Maana yake Simba wabovu. Kumbe unapofanya hivyo ndio unawapa hawa wachambuzi wa mchongo kama huyu.
Wewe
Sasa mimi nataka umuelezee faida ambazo Simba mmezifanya.
Ndio nakwambia mimi, Simba ina faida kubwa Tanzania kwa sababu tumeiletea heshima.
ana fact. Allah akbar.
Heshima Tanzania.
Ongea na bundi humo.
Toka Tanzania imepata uhuru. Juzi Simba kwenye mashindano ya shirikisho haya kawekwa poti 1. Poti 1.
Sababu
Poti 1 timu gani Tanzania imewahi kupangwa kwenye kundi A? Timu gani niambie wewe? Huyu kacheza fainali alikuwa kundi gani?
amalize basi, huyu hawezi kumaliza ujue. Na hataki kujibiwa huyu.
Nakuuliza, au kumbukumbu una?
Endelea na nasikia.
Si amecheza fainali Yanga?
Amalize sasa ajibiwe.
Aliwekwa poti gani? Juzi kwa mara ya kwanza, na hakuna mchambuzi yoyote Tanzania anayesema Simba hongera, hata huyo hayupo.
Sisi tutamjibu kwa nini? Sisi tutamjibu kwa nini?
Kila siku akiamka asubuhi, Simba mbovu, washambuliaji wake hawafungi, hawana striker.
Tutamjibu kwa nini?
Sasa hivi kweli wewe, huyu ametaja hapa, kamtaja mchezaji wake huyu nani, anasema huyu nani Mudathir haya Aucho, si ndio?
Hapa kaeleweki basi.
Na maarufu Shakei, sawa, si ndio?
Maarufu chake.
Umesema nani anaitwa?
Kaka mpira unajua kwanza.
Anaitwa nani mshambuliaji kiungo wako huyu?
Mpira unajua. Wewe kwanza mpira unajua.
Simba amemtaja Mzamiru. Simba amemtaja Mzamiru, amemtaja Ngoma, amemtaja Okejepha, amemtaja na Debora Fernandes Mavambo.
Hamna kitu.
Kwa nini amemtaja Debora Fernandes Mavambo?
Maarufu.
Kila mchezaji anapokuja kwenye ligi ngeni, kuna wanaowahi kuingia kwenye mfumo, kuna wanaochelewa kuingia kwenye mfumo. Tuko pamoja? Haya. Sasa basi, haya yote yanayofanywa ndio yanayosababisha watu kama huyu wanapiga piga kelele mtaani kwamba Simba mbovu.
Eh bwana, sio basi.
Sawa, lakini mimi na mtu yoyote anayependa mpira, mfano juzi tumecheza mechi ya Tripoli Libya, kama umeiona ile, sawa, kwenye kufuzu kuingia kwenye hatua hii. Ile mechi unavyoiona wewe ilivyo ngumu, Simba walivyoicheza inafanana na kucheza na Namungo? Au mechi iliyochezwa Simba na Tripoli na mechi ya Simba na Yanga inafanana? Ile ilikuwa ngumu kuliko mechi ya Simba na Yanga.
Eh bwana.
Sasa basi, kupata matokeo ni kitu kingine.
Naomba tumjibu kwenye mpira.
Umjibu nani? Acha bwana wewe.
Subiri kwanza. Huyu hawezi kumaliza.
Acha babu, acha, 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 tulia.
Huyu hawezi kumaliza.
Tulia.
Huyu hawezi kumaliza.
Tulia, tulia.
Hawezi. Watu kama sisi tunawajua.
Tulia.
Watu kama huyo akiondoka bila kujibiwa.
Mechi ya Tripoli Libya ngumu kuliko mechi ya Yanga na Simba.
Kwanza huo ni uongo. Nisikilize, ngoja. Naomba akwambie kiwango cha CAF, viwango vya CAF. Tripoli ipo nafasi ya ngapi? Kwanza moja. Alafu ngoja sasa niongee mpira. Kwa sababu gani? Nimemwachia muda mrefu aongee pumba. Sawa? Ngoja tuongelee mpira. Wewe usiondoke.
Mimi huyu atanipotezea muda.
Usiondoke, na akiondoka
Huyu anataka aongee aonekane kwenye TV.
mbele ya kamera anasema hawa hamna kitu.
Aliongea hapa, sisi tumemwacha.
Na hawezi kukaa.
Atanipotezea muda huyu.
Huyu hawezi kukaa.
Atanipotezea. Huyu amesema maneno hapa kwamba washabiki wa Simba hatuna akili.
Hawezi kukaa. Wewe ukae. Kwa maneno haya hawezi kukaa.
Mimi ndio nilikuwa nakuja kumjibu. Atulie sasa, Mike aniachie mimi.
Mimi sijaongea hapo. Wafamza.
Hawezi kujibu huyu, ataropoka.
Hawezi kukaa.
Nimekwambia hivi, huyu CEO, huyu wako wengi kama hawa.
Hana pointi. Huyu hana pointi. Mpiga kelele.
Sasa mimi siwezi kuwasikiza wote wakati mmoja. Na nataka ajibu hapa kwanza swali.
Nimesema hivi, mimi hawezi kunijibu huyu, anachojibu analeta maelezo, sio majibu.
Umepeleka vizuri.
Nimesema hivi, mechi ya Libya ne Tripoli na Yanga, ya Tripoli ngumu kuliko ya Yanga.
Yaani mimi nitakujibu, yeye atakuongea.
Ameongea
Na mimi niongee, anakimbia. Kwanza moja. Katengeneza maswali 8. Hajajibiwa hata hili. Hata hili.
hawana hata goli.
Umenielewa? Hata hili. Sawa.
Hawa.
Hata hili moja. Ashaanza kulalamika. Nataka nimjibu maswali yake yote 8. Alafu nimwachie mic aongee.
Mimi sijauliza maswali manane bwana, manane tunapoteza muda.
Mimi namjibu. Alafu ngoja nimsaidie. Swali la kwanza alouliza kwamba Simba ameisaidia Yanga kuingiza vilabu 4 barani Afrika.
Maswali manane yako wapi?
Umenielewa? Moja. Hiyo ndio hoja yake ya kwanza. Ushuhuri ana pointi. Empeleka kamera kule muone. Peleka kamera kule. Peleka kamera muone, no fact.
Huyo bwana
Baba yao jibia anafua hapa.
umesikia?
Wewe unafanya mzaa nini wewe?
Huyu hapa anataka kupigizana kelele. Kwa nini nakwambia hivi?
Sio piga kelele.
Yeye hii mic toka mwanzo ameongea yeye.
Huyu bwana kaongea, nisikilize.
Toka mwanzo.
Huyu bwana kaongea, sawa?
Mimi nimalize wewe kaongee.
Anatakiwa ajibiwe.